Al Ahly Tripoli tutawakaanga. Na mnajua kitu kinapokaangwa mawili hutokea, aidha kiive au kiungue. Kwa hiyo Ahly Tripoli tarehe 22 tunakwenda kumkaanga. Wana Simba, mbona mmepoa? Mtaweza kweli vita na Walibya? Wana Simba, ubaya ubaya, hiyo ndo yenyewe. Usijali, nitasimama. Ngoja kwanza tuweke maneno ya waandishi, alafu tasimama tuongea kwetu. Awali ya yote, nianze kwa kuwapongeza na kuwashukuru tawi la Karume Unstoppable kwa kuweza kuandaa mkutano huu na waandishi wa habari ili tupate fursa ya Simba Sports Club kuzungumza na Watanzania kuhusiana na jambo kubwa ambalo lipo mbele yetu. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kumpongeza na kumshukuru mzabuni wetu Sunderland the only one, ambaye naye ameacha shughuli zake hii leo amekuja kujumuika nasi hapa, lakini sio tu kujumuika, maana mkono mtupu haulambwi. Amekuja na ujumbe mzuri kwa wanasimba, muda ukifika tutakwenda kuwaambia. Asante King Faida. Tukitoka hapa tunaenda kwa Sunderland kuchukua jezi mpya.
Afadhali tumekuona Sunderland. Afadhali tumekutana Sunderland. Haya najua ndapata jezi sare. Haya najua ndapata jezi. Haya najua ndapata jezi. Wote zangu vimba vimba ukicheza na Simba.
Jezi mmepata. Ndugu zangu wana Simba, tuko hapa kwa ajili ya kupashana taarifa na habari kuhusiana na mchezo wetu wa marudiano tarehe 22 mwezi wa 8, mwezi huu wa 9 dhidi ya Ahly Tripoli ya pale Libya. Tarehe 15 ilikuwa ni mechi ya mkondo wa kwanza na matokeo yakawa ni sare ya bila kufungana, kwa maana ya bila bila. Sisi kwetu Simba Sports Club, haya ni matokeo mazuri vibaya mno, ni matokeo yenye faida kubwa sana kwa upande wetu, ni matokeo ambayo yanatupa fursa ya kwenda kumaliza kazi kwa urahisi katika uwanja wetu wa nyumbani, uwanja Benjamin Mkapa. Mechi ni saa 10 kamili, na mara nyingi tunapoweka mechi saa 10 kamili, mnajua tumedhamiria kufanya kitu gani. Mara nyingi mazishi huwa yanafanyika muda huo wa saa 10 kamili.
Waje tunataka waje. Waje tunataka waje. Haya nasema Tanzania taondoka bila kuaga, nasema kwa Mkapa. Haya nasema Tanzania mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Ndugu Zanguni ni tena awe mwenyekiti vipi tena?
DJ, DJ yuko na mic.
Haya, okay. Umekubali?
Kuna watu hapa tunawajua tu sisi. Au DJ mwenzangu vipi ndugu yangu? Msifanyie hivyo bwana. Hapa tugawi supu sisi. Ahmed bwana.
Ndugu zangu
DJ.
ndugu zangu, mchezo wetu wa Jumapili viingilio tayari vimeshatangazwa na tayari tiketi zimeshaanza kuuzwa, lakini ukiangalia viingilio vilivyowekwa vinakupa taswira nini kimekusudiwa na viongozi wetu wa juu kuelekea katika mchezo huu. Kwa muda mrefu sana tulishahama kwenye kiingilio cha shilingi 3,000. Kwa muda mrefu mno tulishahama kiingilio cha shilingi 5,000 kwenye viti vya machungwa. Lakini kwenye mechi hii dhidi ya Ahly Tripoli tumerejesha viingilio vya zamani kwa sababu kuu moja tu. Mechi hii siyo mechi ya faida. Mechi hii ni mechi ya Simba kwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Ongea humo humo tena unatoka
DJ usitunyanyase. Kwa hiyo ukiangalia eneo kubwa sana.
DJ unazingua mwanaume.
Nimekubali. Sema iaminiki hiyo. Haya bwana. Lakini isikae mbali hiyo. Ukiangalia viingilio ambavyo tumeviweka hapa, tumekusudia kuhakikisha kila mwenye Simba mwenye dhamira ya kwenda uwanjani asikwame kwa sababu ya kukosa tiketi, asikwame kwa sababu ya kukosa kiingilio. Ndio maana tukasema wacha tuwawekee wana Simba shilingi 3,000 ili waje kwa wingi kuipeleka Simba yao hatua ya makundi. Tunafahamu ni tarehe ngumu, ni tarehe mbaya, tarehe 22 zimekaa tenge, lakini kama haitoshi, shule zimetoka kufunguliwa, wazazi wengi wamepigika hapo na mipango mizima ya ada. Tumeangalia hoja zote hizo, tukasema tusimbebeshe mzigo mwingine shabiki wa Simba, wacha tumpe ahueni, acha tumpe unafuu, acha tumpunguzie bei, apate nafasi na yeye ya kushiriki kikamilifu kuipeleka Simba yake hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Ndiyo maana kwa makusudi tukasema wacha tuweke shilingi 3,000 ili kila mwana Simba aweze kushiriki, aweze kuhudhuria, aweze kuja Benjamin Mkapa, twende tukaipeleke Simba yetu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni imani yetu kwamba kila mwana Simba atakuwa na uwezo wa kumudu kiingilio hiki. Hata kama utashindwa ukaomba tafu kwa mwenzio, ni rahisi mwana Simba mwenzio kukupiga tafu ya shilingi 3,000 na wewe ukaandika historia ya kuja kumuona mnyama tarehe 22 akiandika historia nyingine ya kuingia hatua ya makundi ya michuano ya CAF kwa mara ya 6 mtawalia.
We Simba tupeleke, Aya Simba tupeleke kwenye makundi. Aya nasema tupeleke baba tupeleke kucheza kuvimba vimba kucheza na vimba.
Faida tupe ile kiingilio 3,000 nakosaje?
Aya tukaujaze, ya tukaujaze, aya tukaujaze. Nikimachadini 3,000, nikimachadini 3,000, nikimachadini 3,000. Baba tukaujaze, mama tukaujaze baba, aya tukaujaze baba. Nikimachadini 3,000. Ucheza kuvimba vimba kucheza na Simba.
Kwa hiyo ndugu zanguni, kima cha chini ni shilingi 3,000. Kwa hiyo hakuna sababu ya mwana Simba kushindwa kwenda uwanjani ama kuja uwanjani siku hiyo. Lakini nizungumzie kidogo umuhimu wa mchezo huu. Kwanza lazima tutambue ya kwamba huu mchezo bado upo 50 kwa 50. 50 ipo Libya, 50 ipo Tanzania. Yeyote ambaye atachanga karata zake vizuri Jumapili ndiye atakayeenda hatua ya makundi, aidha Ahly Tripoli ama Simba Sports Club, kwa sababu matokeo ya awali ni bila bila. Maana yake atakayepata ushindi katika mchezo wa kesho kutwa ndiye ambaye anakwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo bado haijafahamika ni wao ama ni sisi, lakini sisi tunayo faida kubwa na tunayo nguvu kubwa. Wao wakiwa nyumbani kwao walishindwa kutumia faida ya kuwa na mashabiki wao jukwani. Sisi tunapaswa kuitumia vema faida ya kuwa na mashabiki wetu uwanjani. Sisi kama wana Simba tunapaswa kuuchukulia mchezo huu kwa userious wa hali ya juu. Tunapaswa kuutazama mchezo huu kama michezo migumu yoyote ambayo tumewahi kucheza. Mtu asilegeze masikio ya kwamba tutafuzu tu kwa kuwa ni kombe la shirikisho, tutafuzu tu kwa kuwa tumetoka nao sare nyumbani kwao. Ndugu zanguni wana Simba, mechi hii bado ni mbichi, mechi hii bado ni ngumu kwa kila upande, na mechi hii ina thamani, mechi hii ni kubwa, mechi hii ni nzito, mechi hii inawahitaji wana Simba. Mwana Simba, namna ambavyo uliacha shughuli zako ukaja kuiona Simba dhidi ya Al Ahly ya Misri kwenye robo finali msimu uliopita, basi na mechi hii ichukulie kwa uzito huo huo, wala usidanganyike ya kwamba ni kombe la shirikisho, Simba itafuzu tu, Simba tumeshazoea kwenda hatua ya makundi. Hii ni mechi mpya kabisa, wote hatuijui hatima yake. Twendeni kwa pamoja, twende tukapambane. Na mwana Simba usiingie unyonge kwamba kombe la shirikisho, sisi tunasimama na Simba yetu. Shindano lolote ambalo Simba inakwenda kushiriki, sisi tunasimama nyuma na Simba yetu, tunaipambania Simba yetu ifanye vizuri katika shindano husika, bila kuangalia ukubwa wa shindano, bila kuangalia udogo wa shindano, bila kuchukulia poa aina yoyote ya shindano. Sisi jukumu letu kila shindano ni kutumia nguvu sawa, ni kutumia nguvu kubwa kuhakikisha kwamba Simba inapata ushindi katika mchezo huo. Na kila mwana Simba ajiulize mwenyewe, asinipe majibu, itakuwa ni fedheha kiasi gani kwanza tukishindwa kufuzu nyumbani kwetu, lakini pili tukashindwa kufuzu kombe la shirikisho hatua ya makundi. Kila mtu anajua fedheha yake itakavyokuwa. Sasa tusisubiri fedheha ikafika, tuamke sasa, tuipambanie Simba yetu, tupigane vita yoyote tunayoweza kupigana kuhakikisha ya kwamba Simba yetu inakwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho.
Mechi ya kule Libya ilikuwa ni mechi maalum kwa ajili ya wachezaji na benchi la ufundi. Wao ndio tuliwaachia mechi ile wakapambane nayo. Sisi kwetu Dar es Salaam na Tanzania tulibaki kwenye maombi, sala na dua, jambo ambalo lilikwenda vizuri kweli kweli. Mwenyezi Mungu akatujalia tukapata sare. Sasa mechi hii ya tarehe 22 sio tena ya wachezaji na benchi la ufundi. Mechi ya tarehe 22 ni mechi yetu sisi mashabiki wa Simba Sports Club. Tunatakiwa kwa nguvu kubwa, kwa nguvu tuliokuwa nao na umoja tuliokuwa nao, tarehe 22 wanasimba wote tuamkie Benjamin Mkapa, twende tukaishangilie, twende tukaisupport, twende tukaipeleke Simba yetu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho.
Ni wana Simba wote wataicheza na Simba. Jamani, wana Simba wote wataicheza na Simba. Nasema mama Jumapili, nasema Jumapili tuwakomeshe jeuri yao. Nasema Waarabu, haya nasema Waarabu, ni wana Simba wote anayecheza na Simba. Ni wana Simba wote anayecheza na Simba. Wanangu nasema Waarabu, haya nasema Waarabu, huo mchezo kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Mpaka sasa tuko nyuma kwa goli 1-0 na Ahly Tripoli kwenye eneo la mashabiki, goli 2-0 kwenye eneo la mashabiki. Goli la kwanza ambalo ametufunga ni wao kuujaza uwanja wote wa Tripoli International Stadium. Uwanja wao unaingiza mashabiki 50,000 na siku hiyo waliingia mashabiki 50,000 na zaidi. Kwa hiyo hapo tayari Ahly Tripoli wanatuongoza. Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunasawazisha goli hilo la kuwazidi wao idadi ya wao walioingia uwanjani, na hilo kwa wanasimba linawezekana pakubwa. Sina mashaka na wanasimba linapokuja swala la kujaza uwanja Benjamin Mkapa. Sisi ndio wenye ule uwanja wa Benjamin Mkapa, na ndio maana unaona wengine wamekimbia mji, wamehamia huko. Tumeachiwa Benjamin Mkapa wenyewe, twende tukaujaze. Kwa hiyo tunapaswa kwenda kuujaza uwanja Benjamin Mkapa, ikiwa ni kusawazisha goli la kwanza ambalo Al Ahly Tripoli walitufunga. Wao walijaa na sisi tunapaswa kujaa uwanjani siku hiyo. Kwa kila mwana Simba anayenisikiliza sasa hivi atambue ya kwamba tuko nyuma kwa goli mbili. Goli la kwanza ni goli la mashabiki wao kujaa uwanjani, lakini goli la pili ni mashabiki wao wote 50,000 kuvaa jezi za klabu yao. Na uzuri, mliona mechi watu wote, hakuna hata mmoja aliyevaa kanzu. Wale ni Waarabu wanapenda kanzu, lakini siku hiyo hakuna aliyevaa kanzu wala aliyevaa suti wala aliyevaa kitu gani. Kila mmoja, kila shabiki wa Ahly Tripoli alivaa jezi yake ya klabu yake, na tena walivaa jezi mpya za msimu huu. Hilo ni goli la pili ambalo walitufunga kwenye upande wa majukwaa, nalo hilo tuna wajibu wa kwenda kulisawazisha, kwa maana kila mwana Simba tarehe 22 anayekuja uwanja Benjamin Mkapa kuipeleka Simba yake hatua ya makundi anatakiwa kuvaa jezi yake anapokuja uwanjani. Na tena usivae jezi kama Shabani hii ya zamani, vaa jezi mpya ya Simba Sports Club ya msimu huu kama ya ndugu yangu Justin Mwakitalima.
Wapo wengine ambao wana uniform zao kama ya mwenyekiti wa Karume Unstoppable hapa. Hizi nazo msivae siku hiyo. Kila mwana Simba avae jezi yake ya msimu huu. Na kwa kuzingatia hilo na kwa kutaka kusawazisha bao hilo, ndugu yetu Sunderland the only one amekuja na ofa maalum ndani ya wiki hii, ndani ya mechi hii, kuhakikisha kwamba kila mwana Simba anapata jezi yake. Sunderland the only one amepunguza jezi kutoka 45,000 mpaka shilingi 30,000. Kwenye utamu imekata kwa kufa
Chunguze huyu jamaa. Una wasiwasi naye.
Babaya watu kaka. Kila mwana Simba anayekuja uwanjani tarehe 22 anapaswa kuja na jezi mpya za msimu huu, na hili sio ombi, ni jambo la lazima. Mambo ya kheri wakati mwingine mnapaswa kulazimishana, na wanasimba sio watu wala kulazimishwa, wanafahamu wajibu wao. Kwa kutambua ya kwamba tunapaswa kuwa kwenye uniform moja tarehe 22, mdhamini wetu kwenye vifaa vya Simba Sports Club, Sunderland the only one, amepunguza bei, punguzo maalum special ndani ya wiki hii kuelekea katika mechi yetu dhidi ya Al Ahly Tripoli. Jezi zitauzwa kwa shilingi 30,000. Jezi hizi zinapatikana katika maduka ya Sunderland yaliyopo Kariakoo, maduka mawili. Duka la kwanza lililopo mtaa wa Msimbazi kwenye jengo letu pale, ukienda pale unapata jezi kwa bei ya punguzo ya shilingi 30,000. Lakini vile vile duka jingine lililopo mtaa wa Mkunguni ama Kariakoo sokoni, napo ukienda pale unapata jezi kwa bei ya punguzo ya shilingi 30,000. Lakini Sunderland hajaishia hapo, amekwenda mbali zaidi kwenye kuhakikisha wanasimba wengi zaidi wanakuja uwanjani siku hiyo. Atakayenunua jezi yake kwa shilingi 30,000 anampa na zawadi ya tiketi bure ya mzunguko. Mwana Simba, unataka nini tena? Narudia tena hapo, ndani ya wiki hii kuna ofa maalum ya kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Al Ahly Tripoli. Ofa hii ni punguzo la bei ya jezi kutoka shilingi 45,000 jezi moja mpaka shilingi 30,000. Na utakaponunua jezi hiyo, Sunderland the only one anakupa tiketi ya mzunguko bure. Kama umeshanunua tiketi tayari na umekwenda kununua jezi, atakupa tiketi nyingine umpelekee rafiki yako aje uwanjani. Yaani tiketi lazima utapewa baada ya kununua jezi. Yote haya Sunderland anayafanya kwa dhana kuu mbili. La kwanza, anataka wanasimba wote tuwe kwenye uniform moja siku hiyo, iwe ni nyekundu na nyeupe, Benjamin Mkapa yote. Lakini anatoa tiketi ya zawadi kwa kila mwanasimba ili kuhakikisha kwamba wanasimba wanakuja kwa wingi uwanjani tarehe 22. Kwa hiyo ofa hii rasmi inaanza sasa kwa maduka mawili, duka la Kariakoo Msimbazi na duka la Kariakoo sokoni. Jezi zinapatikana kwa punguzo pamoja na tiketi ya kwenda kumwangalia mnyama siku hiyo.
Lakini tunapohimiza watu wavae jezi, tunahimiza watu wavae jezi original. Hili ni jambo la msingi kweli kweli. Usinunue jezi ili mradi umenunua jezi nyekundu ya Simba, ina chata ya Simba, imewekwa embeti ya Kimagumashi hapa, ukavaa ukaja nayo uwanjani. Nunua jezi original za Simba Sports Club. Na tuseme wazi ya kwamba tayari tuna taarifa ya mzigo wa jezi feki kuingia kwa wingi hapa nchini, tayari zimeshafika. Lakini mdhibiti wa kwanza wa jezi feki ni wewe mwana Simba mwenyewe. Usikubali kununua, usikubali kuuziwa na usikubali kuvaa jezi feki. Kwanza unaidhulumu klabu yako, pili unamdhulumu Sunderland, lakini tatu haufanani na wenzio. Wewe unakuwa na jezi yako tu nyekundu, lakini haufanani na sisi. Sasa usikubali ukawa na jezi ambayo unakuwa wa tofauti pale uwanjani. Mwana Simba, hakikisha unanunua jezi original ya Simba Sports Club. Lakini mdhibiti wa kwanza wa jezi feki ni mwana Simba mwenyewe. Lakini na sisi wenye mamlaka ya kuuza jezi hizi hatutafumbia macho wale wote ambao wanatuhujumu. Na tutoe tangazo hili ya kwamba wale wote ambao wanahusika na biashara ya jezi feki, safari hii tutaonana wabaya. Safari hii tutakula nao uso kwa uso. Unaposikia ubaya ubwela, sio tu uwanjani, hata kwa mtu ambaye anatuuzia jezi feki, naye tunampelekea ubaya ubwela. Lakini haitaishia kwa yule tu ambaye anauza jezi feki. Tutakwenda mbali zaidi, mnyororo mzima, aliyesafirisha, aliyepokea na anayeuza, wote tutakula naye sahani moja kuhakikisha kwamba tunakomesha kabisa, tunakomesha kabisa biashara ya jezi feki. Hatufurahi hata kidogo kuona mwana Simba anapita mtaani na jezi feki ambayo akivaa siku mbili tu imepauka. Ona watu wote ambao wamevaa jezi original tangu zimetoka mwezi wa 8, huu ni mwezi wa 9 unakwenda wa 10, jezi zao bado zina muonekano mzuri. Wameshafua na kufua na kufua. Kama Kitalima huyu ni kauka nikuvae, lakini jezi yake bado inang'aa mpaka leo kwa sababu ya ubora kutoka kwenye jezi hiyo. Sasa mwana Simba, usikubali uvae jezi ukiifua mara moja tu shingo iko huku. Sasa siku mbili jezi imepauka. Mwana Simba, usikubali kuvishwa kitu cha hovyo hovyo. Wewe ni shabiki wa maana sana, wewe ni shabiki wa thamani sana, usikubali kuvishwa nguo ya hovyo hovyo. Njoo nunua jezi yako original. Jumamosi, Jumapili, ili kupendezesha uwanja Benjamin Mkapa, wanaume wote wa Simba Sports Club tutavaa jezi nyekundu. Wanaume wote wa Simba Sports Club, hakikisha unavaa jezi nyekundu siku ya Jumapili. Na wanawake wote wa Simba Sports Club, hakikisha unavaa jezi nyeupe. Hasa kama wewe ni mwanamume na una jezi nyeupe tu, hakikisha unakwenda kununua jezi nyekundu kwa sababu tayari kuna ofa. Na kama wewe ni mdada wa Simba na una jezi nyekundu tu ama ya blue, siku hiyo nunua nyeupe kwa sababu ndiyo sare yenu wakina dada. Wakina dada wa Simba wanavaa nyeupe. Hebu simama nikuone mama.
Mama Biliani.
Tunaposema nyeupe Hii ya msimu huu. Kwa wadada wote wa Simba, Jumapili tunavaa jezi nyeupe. Chini utajua mwenyewe unavaa nini, lakini juu weka nyeupe. Alafu watoto wa Simba wanaokuja tuwavishe za bluu, na za bluu pia zinapatikana madukani. Kwa watoto watavaa bluu, lakini wanaume tunavaa nyekundu na wanawake wanavaa nyeupe siku hiyo Benjamin Mkapa. Ni muhimu sana kuzingatia hili na kukumbushana kwenye matawi yetu namna ambavyo tunatoka siku hiyo. Ndugu zanguni, tumekuwa na utamaduni tunapokuwa na mechi yetu tunamchagua mgeni rasmi katika mechi yetu. Na hili ni jambo ambalo tunaamuaga tu sisi wenyewe. Yaani tukilala tukiamka tunawaza tu nani awe mgeni rasmi siku hiyo. Sasa mechi ya tarehe 22, Sanda nikupe ugeni rasmi? Hautaki? Mgeni rasmi katika mchezo wetu wa tarehe 22 dhidi ya Ahly Tripoli ni Yusuf Ali Kagoma.
Kwa hiyo ina maana kuna watu walirudi na mshumaa kwa Yusuf kaenda. Maana sio Kagoma kaenda.
Kwa hiyo mgeni rasmi katika mchezo wetu ni Bwana Yusuf Kagoma, na hatuna sababu yoyote ya msingi. Ni mchezaji wetu, tunampenda, tutamlinda, na kwa kiwango chake bora tumempa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika mchezo wetu wa tarehe 22. Wanune, wakasirike, hawampati ng'oo mgeni rasmi. Na uzuri hapa tulipo kesi kwapo. Ndugu zanguni, kama ilivyo kawaida tunapokuwa na matukio makubwa haya lazima tufanye hamasa ya tawi kwa tawi, mtaa kwa mtaa, kuhakikisha kwamba tunawahamasisha wanasimba, kuhakikisha kwamba tunawaita wanasimba wanakuja kwa wingi uwanjani. Sisi tunaposhiriki shindano lolote lile, liwe kubwa liwe dogo, jukumu letu ni kuwekeza nguvu kulipamba shindano hilo na kuiuza mechi yetu iwe mechi kubwa na iwe mechi maarufu katika mzunguko husika. Kwa hiyo basi leo tumefanya mkutano hapa Karume, lakini kesho Alhamis tarehe 19 tutakwenda kufanya uzinduzi wa hamasa katika wilaya ya Kibaha mkoani Pwani, ambapo uzinduzi wa hamasa utaenda sambamba na uzinduzi wa tawi la Simba Nguvu Moja ambalo lipo Kibaha maili moja.
Tumeamua kwa dhati kwenda kufanya hamasa katika eneo la Kibaha kwa sababu ndugu zetu kwa muda mrefu wamekuwa wakiomba tuwapelekee hamasa kwenda kuichachua wilaya ya Kibaha, kwenda kuiamsha wilaya ya Kibaha. Na wilaya ya Kibaha kuna wana Simba wengi kweli kweli, na ndio maana zamani Simba Sports Club tulikuwa tunaweka kambi katika moja ya hoteli pale Kibaha, kwa sababu tulikuwa tunaamini ya kwamba Simba inakuwa iko mikono salama inapokuwa Kibaha. Kwa hiyo tunakwenda kufanya uzinduzi wa hamasa katika wilaya ya Kibaha maili 1 kesho kuanzia majira ya saa 4 asubuhi. Msafara wa magari yasiyopungua 50 yataondokea Magomeni Mpira Pesa majira ya saa 3 asubuhi kuelekea Kibaha maili 1. Tutaenda tunawakusanya wanasimba wa Ubungo, wanasimba wa Manzese, wanasimba wa Mbezi, wanasimba wa Kibanda cha Mkaa, wanasimba wa Msuguri mpaka tunafika Kibaha tukiwa na wanasimba wote tumewabeba njiani, tunakwenda nao kwenye hamasa. Kwa hiyo King Vuvuzela, waambie watu wako wa Simba hatari, waambie watu wa Simba Classic, waambie watu wa Terminal wakae njiani, tunapita na msafara wa mnyama, tunakwenda Kibaha, tunakwenda kufanya uzinduzi wa hamasa. Kibaha tutakuwa na gari special la Sunderland kwa ajili ya kuuza jezi kwa bei ya shilingi 30,000 na tiketi yako unapata hapo hapo. Lakini vile vile gari maalum ya kuuza tiketi tutaambatana nalo. Kwa hiyo msafara mzima tutakuwa tukienda tukiuza jezi na tiketi mpaka tunafika eneo la tukio, tunafanya balaa kubwa pale Kibaha. Baada hapo tutarejea Dar es Salaam kuja kuendelea na shughuli nyingine. Hiyo ni siku ya Juma, ni siku ya Alhamisi, na hakuna kigezo wala masharti. Mwana Simba yeyote anayetaka kuambatana nasi anakaribishwa, anaruhusiwa. Karibuni sana. Muhimu kuwahi na huo umevaa jezi. Kuna yule jamaa wangu mmoja tulimwacha safari ya Morogoro, yuko wapi yule?
Ndugu yako yule kule pembeni.
Yuko wapi?
Yule ndugu yako mwingine.
Ah, sio yule. Ah, yupo bwana. Kuna mzalamu mmoja hivi tulimwacha, alikosa nafasi safari ya Morogoro.
Hajafika leo, hajafika, hajafika.
Yuko wapi bwana? Tulikuwa naye airport. Eh?
Kavaa jezi ya Barcelona
Hajafika hapa eh? Yule yuko wapi? Ewa. Alilia vibaya mno tulivyomwacha safari ya Morogoro. Sasa kesho tunaenda Kibaha. Fika mapema, vaa jezi yako ya mnyama, utakaa gari ya mbele kabisa, siti ya mbele kabisa, tukufute machozi. Usafiri utakuwepo wa kutosha wa kuwatoa wanasimba Dar es Salaam kwenda Kibaha na kutoa Kibaha kurudi Dar, na tutakuja kuagana rasmi pale pale ambapo safari yetu imeanzia, kwa maana ya tawi la Magomeni Mpira Pesa. Siku ya Ijumaa tutaanza na zoezi la kuuza tiketi Mbagala rangi tatu pale. Tutawauzia watu tiketi na jezi, na baada hapo tutakwenda kwenye moja ya matukio yetu ya kiutamaduni ambayo tumekuwa tukiyafanya siku zote na wengine baadaye wakaja wakaiga. Tumekuwa na tukio la wanasimba kukutana kwa pamoja na kula biriani, ikiwa ni ishara ya kusherehekea kuelekea katika mechi yetu husika. Kwa hiyo siku ya Ijumaa tutaifanya tofauti kidogo. Badala ya kukutana mahala Tukala biriani. Safari hii tutakwenda kula biriani kwenye kituo cha watoto yatima kiitwacho Hiari Orphanage Center kilichopo Mbagala Kizuiani. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba wa Mbagala, ndugu zangu wana Simba wa Temeke, wana Simba wa Mtongani, mnakaribishwa sana Mbagala Kizuiani. Kwa pamoja tunakwenda kula biriani na watoto yatima, ikiwa ni kuwapa faraja watoto hawa, lakini vile vile ikiwa ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tutagonga biriani pale, tutakula, tutashiba. Baada hapo maisha mengine yataendelea. Nako hakuna masharti yoyote, mwana Simba anaruhusiwa kuja kujumuika nasi Mbagala Kizuiani. Wewe njoo na njaa yako tu, biriani utalikuta hapo hapo. Na petete, safari hii usipike biriani peke yake, pika na pilau. Kuna wengine biriani hatushibi mpaka tushushie na pilau. Kwa hiyo tutakula kwa pamoja na watoto yatima, tutafurahi nao, ikiwa ni ishara kwamba tunawafikia watu wa makundi yote. Kwa hiyo tutaanza kuuza tiketi kuanzia majira ya saa 4, saa 7 tutakwenda kuswali swala ya Ijumaa. Baada hapo tunakwenda Kizuiani, tunakwenda kugonga biriani na watoto yatima. Kama kuna kundi lolote linataka kuchangia ama mtu binafsi anataka kuchangia, jamani, katika hiyo safari mimi natoa maji, tunapokea. Mimi natoa juisi, tunapokea. Mimi natoa ndizi mbivu za kulia biriani, tunapokea. Ili mradi unatoa msaada kwa Simba yako na kwa kutafuta rehema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yote ambaye anahitaji kujumuika nasi kwa kuja ama kwa kutoa mchango wake, awasiliane na Bwana Chiko Ushindi, yeye atapokea misaada yote takwenda kuwapa watoto yatima. Waamuzi katika mchezo wetu wote wanatokea Guinea, na waamuzi wakati anaitwa Abdoulaye Manet. Seti yote ya waamuzi wanne wote wanatokea Guinea, lakini match commissioner yeye anatokea Somalia, anaitwa Amir Abdi Hassan. Kwa hiyo hao ndio ambao watasimamia na kuchezesha mchezo wetu. Ndugu zanguni wana Simba, kwenye kumalizia malizia, wote tuliona namna ambavyo wenzetu wa Libya walifanya vurugu baada ya mechi kumalizika. Vurugu zile zina taswira mbili ndani yake. Kwanza ni hulka yao, hiyo tunaachana nayo. Lakini la pili, walifadhaishwa na matokeo walioyapata, ndiyo maana wakapagawa na kufanya vurugu ile. Na vurugu ile wameyafanyia makundi yote matatu. Wametufanyia sisi Simba Sports Club, wamewafanyia waamuzi wa mchezo ule, lakini wamewafanyia na timu yao wenyewe. Timu yao kwa maana ya kwamba wanawalaumu wachezaji wao, wanawalaumu viongozi wao na benchi la ufundi kwa kushindwa kupata ushindi nyumbani. Ndio maana wakawafanyia vurugu zile, na sisi wakatufanyia vurugu kwa kuweza kuwabana wasitufunge, wasipate matokeo mazuri. Kwa hiyo Kwa nini wamefanya vurugu zile? Kwa sababu wanaamini ya kwamba shughuli yao imeishia nyumbani kwao. Wanaamini kabisa kwa ubora wa Simba Sports Club hawatokuja kupata matokeo katika dimba la Benjamin Mkapa. Ndiyo ishara na ndiyo ujumbe ambao waliutuma kutokana na vurugu ile. Kama wao walimeweza kupagawa kiwango kile kiasi cha kufanya vurugu, wameshakubali na wameshaamini na wanajua ya kwamba Dar es Salaam sio sehemu salama kwao. Dar es Salaam hawatoki salama Ahly Tripoli, na sisi tuna wajibu wa kwenda kudhihirisha hilo kwa vitendo ya kwamba hamkukosea kufanya vurugu, mliona mbali, Dar es Salaam hatoki mtu salama. Sasa lazima wanasimba tujifunge vibwebwe kweli kweli kuhakikisha kwamba tarehe 22 tunakwenda kumpelekea pumzi ya moto Ahly Tripoli. Pumzi ya moto ianzie jukwani ishuke mpaka kwa wachezaji. Kwa wachezaji hatuna mashaka nao, ubora wao unaweza kabisa kuamua mechi. Ni sisi mashabiki wa Simba kuunganisha nguvu kwa pamoja, kuungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunafanya balaa kubwa siku ya Jumapili, mnyama anakwenda hatua makundi ya kombe la shirikisho.
Wakati Ahmed anaendelea, nunua tiketi, tiketi zipo. Sogea kwenye mabegi hapo, nunua tiketi yako. Zipo hapa hapa nyingi tu, au unasubiri kwenda kununua jezi? Chukua tiketi yako.
Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, tunapaswa kusimama imara na Simba yetu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mchezo wa Jumapili. Eneo moja la mwisho ambalo nimepokea maoni mengi sana kutoka kwa wanasimba, wanasimba wanataka aina moja ya kushangilia. Wengi wamehamasika vibaya vibaya na kile ambacho wamekiona Ahly Tripoli wanakifanya. Nami niseme tu ya kwamba tupo kwenye huo mchakato wa kutengeneza kundi kubwa la watu ambalo wataweza kusimama kwa dakika zote kuimba na kushangilia. Na faida na kundi lako, tunasisitiza tena, tafuteni nyimbo ambazo watu wanaweza kuzikamata kwa urahisi na wakaziimba kwa urahisi, hata moja tu, sio lazima ziwe nyingi na sio lazima tuimbe kwa dakika zote. Kwa kuanza tupate walau moja. Na utafiti wangu ambao nimeufanya ili tuweze kukamilisha hilo, maana yake tunapaswa kuwa na watu kuanzia 10,000 mpaka 20,000 ambao watakaa sehemu moja na kuimba kwa pamoja na sauti yao ikasikika. Watu 100, watu 200, watu 300 kwa ukubwa wa uwanja Benjamin Mkapa. Wakiimba watu hao sauti hazisikiki ng'o. Ili tuweze kutimiza malengo ya uwanja mzima kuimba, lazima watu wasipungue 10,000 waliokaa sehemu moja. Kwa hiyo basi, katika mechi ya Jumapili tunalo eneo letu maalum nyuma ya TV kwa chini. Watu wote wa hamasa na watu wote ambao wanamzuka wa kiboliboli, wanamzuka wa kuimba na kushangilia. Sio yule ambaye ukisimama mbele yake unacheza anakwambia kaa chini unaniziba.
Hatutaki watu hao. Nyuma ya TV, nyuma ya goli la kaskazini, lilo ni eneo letu watu wa hamasa la kuimba na kushangilia muda wote. Lakini hatutakiwi kucheza sana. Hapa King Vuvuzela inakuhusu. Staili ya kucheza, hatuwezi kucheza watu wote staili moja uwanjani. Lazima tutapishana tu. Wenzetu wanachofanya, hata mtu ambaye amekaa anaimba akiwa amekaa hapo hapo, sauti inasikika. Wakicheza sana wanachezesha mikono tu, aidha kupiga makofi ama wananyanyua hivi. Sasa basi tunapaswa kwenda katika mtiririko huo. King Faida, tutafutie nyimbo fulani, alafu ni nyimbo ya hamasa, ya kuhamasisha, sio ya kubembeleza, ya kuhamasisha, ili ikipigwa pale watu wahamasike, wanyanyuke, washangilie. Hata kwa dakika 2 inatosha kabisa kuamsha uwanja mzima. Baada hapo watu wanakaa wanaendelea na maisha yao ya kila siku. Hilo naamini limefika. King Faida utalifanyia kazi. Lakini kwenye kuchukua hatua za kuendelea kuboresha eneo la ushangiliaji, wenzetu wa Karume Unstoppable wametununulia ngoma kubwa ambayo itatusaidia kupiga na uwanja mzima ikasikika.
Karume hatari.
Mwenyekiti, lete ngoma hizo. Kwa hiyo Faida, hizi ngoma zako kama wanakwenda kumtoa mwali, kuanzia sasa hatuzitaki tena. Tunataka magoma ya maana, hatutaki madufu. Goma ambao likipigwa uwanja mzima utasikika na watu watafurahia.
Dundo hiyo. Kwani ya kumtolea mwali ndani? Watu wameleta dundo. Haiwezekani.
Simame.
Wewe.
Tajiri, simama bwana. Pokea ngoma hizi.
Kuna watu wana balaa hatari. Mnatutafuta bwana. Hebu nione kubwa. Uje mtu mwingine acheke bwana. Mimi nataka kumshikaji mkubwa. Ahmed, kuna tumelisikia. Tumelisikia. Hatari hiyo balaa yake. Jamani, umeliona hiyo? Ahmed, umelishika vizuri?
Aliko sawa.
Dundo lake liko. Unalisikia? Hatari, balaa hii. Sasa Leni anataka atujaribie naye ngoma ndogo. Njoni, njoni. Wapigaji wapo. Njoni, njoni watu wa ngoma mtusaidie. Sogeni hapo, sogeni. Njoo mshike madundo haya tuyasikie. Njoo mshike madundo haya tuyasikie.
Haina kamba.
Wanaume kama hata kubwa. Hii balaa lingine hili. Hii balaa lingine hili. Sogea hapo neno. Tulisikie. Haya hapo. Hapo hapo. Tunalitesti tu humo. Kwani plus bendi ya jeshi. Manake umeitisha kamba utazipata testi. Faida twende baba. Naomba nipite hapa. Naomba pita. Pita moja.
Asante.
Tutakutana Lupaso Jumapili. Shughuli tumeiona hiyo. After hizi ngoma kuna shughuli ya mwanangu asije mkaniazima. Endelea mbele baba.
Asante sana. Tukae.
Tunamalizia, tushamaliza. Jibi vipi bwana? Nimefurahi kukuona. Karume na watu.
Hatari.
Kwa hiyo bana, magoma jumla tunayo mangapi sasa hizi?
Jumla itakuwa kama 6.
6. Yale mengine bado yana mushkeli yale.
Ya mushkil.
Tutashughulikia.
Aisha.
Sasa hii tafuta kamba yake, sababu mtu hawezi kubeba hii muda wote asije akashindwa kuzaa baadaye. Tafuta kamba yake. Sawa bana eh? Kesho tunaanza kuyatesti, tunaanza kuyatesti Kibaha.
Kiongozi kanali ananiambia kumbe ziko 9 jumla.
Ziko 9.
Ndio.
Ziko tisa.
9.
Ziko ngapi?
9.
Zote nazitaka uwanjani Jumapili.
Jumapili.
Lakini tutaangalia uwezekano Jumamosi tufanye reheso namna ya kujipanga pale. Kama una shida ya masikio usitufuate. Tunakwenda kupasua ngoma za masikio za watu. Ni muhimu tukaelewana. Tuna ngoma 9, ni hatari. Malaika wanagoma kama hili
Kama ile 12, kijumlisha zitakuwa 12.
12. Tutawaua. Kwa hiyo magoma haya tutaanza kuwa testi, inabidi yakazwe.
Naam, naam.
Yasiliano pa pa pa. Yaliyo yenyewe wenyewe kabisa. Utashirikiana na wataalamu wa kupiga hapa. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, kazi rasmi imeanza. Na wewe K Mziwanda huna kazi yote. Mpeni ngoma moja huyu.
K Mziwanda kazi yake kushika, kashika ngoma.
Mpeni ngoma moja. Kazi yake kukaa tu kwenye gari, tulikuwa tunaenda kwenye masa. Mpeni ngoma naye afanye kazi. Ndugu zanguni, asanteni sana. Kilichobaki sasa ni utekelezaji wa yote ambayo tumetangaziana. Kwenda kununua jezi kwa bei ya ofa, kwenda kununua tiketi, na mwisho kabisa tukutane Mpira Pesa kesho saa 3, saa 4 kamili. Asubiriwi mtu. Ile safari yetu ni kama treni ya mwendo kasi. Muda ukifika milango imefungwa, safari hatobaki mtu, hatosubiriwa mtu. Ndugu zangu waandishi wa habari, kuna jambo moja nitaliongea lakini off mic. Sawa bana eh? Msirekodi kwenye yale maandamano yetu. Usivae sandals au kanda mbili, waga zinachomoka. Sasa unapiga picha alafu inabidi uirudie, sijui umeelewa eh? Kwa hiyo hakikisheni nakula mdundo. Kama una mdundo nenda kwa Sunderland hapo, anauza viatu vya bei rahisi tu. Gonga mdundo wako, tukutane kesho kwenye hamasa. Tutaondoka asubuhi, tutarudi usiku. Tutarudi mapema. Amchelewi. Bana, asanteni sana wana Simba. Wana Simba. Nimesahau kuwapa kauli mbiu ya mchezo wetu na Tripoli. Tuna ubaya ubwela, tuna pumzi ya moto, lakini special kwa ajili ya Al Ahly Tripoli, kauli mbiu yetu inasema tutawakaanga. Na mnajua kitu kinapokaangwa mawili hutokea, aidha kiive au kiungue. Hakuna aliyewahi kukaangwa akatoka mbichi. Kwa hiyo Ahly Tripoli tarehe 22 tunakwenda kumkaanga. Asanteni sana.
Jamani, tiketi zipo, tununue tiketi.